Generational blessings. How to transfer generational blessings. Namna gani ya kutoa baraka, taaluma, utashi, uwezo, kibali, kisimati, uteka wa kibiashara, wa family project, ili kutransfer kwenda kwa mtoto na mtoto apeleke kwa mjukuu na mjukuu apeleke. Na hiyo ndio utaratibu wa kibiblia. Nimeenda Israel, nimeona tangu wanajua genealogy tangu Ibrahim mpaka hapa walipo. Wanajua nani alimpokea Ibrahimu, Ibrahimu baada ya hapo Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo hivyo Lawi, si Yuda, hivyo wanaenda hivyo. Ni generational blessings. Makampuni kama ya Sony, makampuni kama ya Panasonic, makampuni kama ya Toyota ni makampuni ambayo ni generational. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafikia malengo ya maono kama hautakuwa na mtoto atakayekupokea na baadaye mtoto apeleke kwa mjukuu. Hiyo kitu haiwezekani. Lakini pia tuna changamoto kubwa kama Waafrika kwa sababu tulikuwa tuna uchumi wa hand to mouth. Baba yako na mama yako alikusomesha kwenye uchumi wa hand to mouth. Yaani ni ule uchumi wa kutoka mkononi kwenda mdomoni. Ukasoma kwa shida, kama mimi nilikuwa nasoma na majani ya kahawa, yani tukaenda hivyo. Lakini baada ya hapo sisi tumeondoka kwenye huo uchumi wa hand to mouth na tunakwenda kwenye uchumi wa kuwekeza. Kwa hiyo kizazi hiki kilichokaa hapa ni kizazi ambacho kinatengeneza family project hivyo, na uchumi wa dunia ni uchumi unaoweza kukaa kwenye family project na sio vinginevyo. Changamoto iliyopo sasa ni namna gani ya kuweza kuwarithisha watoto wetu ili waweze kwenda kwenye hiyo growth na kuweza kukua katika uchumi bila kuuana. Twatoa na roho ya Rabi toba kwa mali alizoacha baba. Yaani hivyo, mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo karibu miaka 10 pale Kariakoo nimekaa. Na nimeona Wachaga wengi na Wakinga na Wanyakyusa na makabila mbalimbali wakija pale kununua nyumba za wenyeji. Nyumba zile za pale Kariakoo zimenunuliwa juzi nikiwepo. Na wanatoa bilioni 1, bilioni 2, lakini utakuta huyo mtoto aliyepewa hizo hela jioni anakodisha mkokoteni, anabebwa, yani anazungushwa ile Kariakoo, anaimbiwa. Wakati mwingine anaenda kununua gari ya fahari hivyo, na hizo hela unampa wiki moja, hizo bilioni zote zimeshaisha. Na ile Kariakoo ina watu kama ulivyosema, tutazinunua. Wamezinunua tayari watu kutoka nje. Sasa kama Mungu amekujalia kuanza kuwekeza, problem iliyoko hapa ya Kiafrika ni namna gani ya kuweza kurithisha wale watoto. Kama hela unazihesabia kwenye wallet na mama anahesabia fedha kwenye brazia, hataki hata siku moja kushiriki na mtoto wake kuelewa ni kitu gani ambacho kinaenda. Unamsomesha mtoto mpaka university, hajui kuhesabu hela milioni 1. Hujawahi kuzivuruga kwenye Marlboro alafu ambia hesabu hii ni ada yako. Ahesabu 5,000 5,000 azitenge 10,000 10,000. Yaani hujawahi. Wewe kazi yako ni hata benki mwambie nenda kaweke ada yako ya chuo kikuu. Unaenda kumjazia hata pin slip hajui kuandika ya benki. Na wewe unakaa unasema nasomesha. Unasomesha mazuzu, mazumbwi, mazumbi manini mnasema? Zombi. Tengeneza mazombi. Kwa hiyo si tu kwamba ni hapa kwenye hii pulpit peke yake panatosha kurekebisha familia kwenye mambo ya kiuchumi, lakini kanisa, we must think more than that. Yaani lazima tufikiri si tu kwamba ni hapa kanisani, lakini pia kusaidia hawa wa Afrika wanaoibuka leo kuenda kwenye uchumi wa uwekezaji. Lazima kifanyike kitu cha kuweza kuconnect kati ya mzazi na mtoto, si tu kwenye ibada hii peke yake, something like center, yani mahali ambako hii dream ya baba na dream ya mtoto inakutana. Yani lazima dream ya mama na dream ya mtoto ikutane kutengeneza watu wa kesho. Vinginevyo ni kuacha vita na kuacha magaidi katika familia. Na ndiko ambako leo tunaanza kufika kwa matatizo makubwa sana.